Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi unayeniona hapa nilisoma shule ya msingi darasa la kwanza, la pili mpaka la saba na nikafeli vizuri sana. Lakini ndani yangu moja ya ndoto nilikuwa najiona ni msomi na ninatakiwa kuwa msomi na nina sababu za kuwa msomi. Hivyo ndivyo nilikuwa najiona, na hiyo that was my dream. Nahitaji kuwa msomi, ndivyo nilivyokuwa najitazama. Lakini nimefeli mara ya kwanza darasa la saba vizuri sana. Nilipofeli miaka ile ilikuwa ni kwamba huwezi kupata nafasi tena ya kurudia isipokuwa upate kilaka, jina la mtu aliye drop shule. Mtanielewa wale wa miaka iliyopita. Hakukuaga na nafasi za kirahisi rahisi kurudia. Sasa nikuambie jina ambalo nilipata mwenzio. Mimi naitwa Paul Lucian Patrick au Paul Lucian Msami. Lakini kilaka nilichopata ni Miraji ya Thumani. Can you imagine? Kwa hiyo nikaanza tena, mwalimu akaniambia, Paul, you can make it. Sasa ili ukomeshe na ufanye vizuri, anza darasa la sita, kwa sababu huyu Miraji ya Thumani alidrop darasa la sita. Hakuna aliye drop hapo katikati darasa la saba. Kwa hiyo anza darasa la sita mwanangu, tembea nalo mpaka darasa la saba, utafanya vizuri. Kwa sababu nina passion na ninataka kuwa msomi, nikasema no way, nikaendelea na shule darasa la sita. Asante sana jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanifuatilia vizuri? I'm talking about your destiny, reaching your destiny, kuifikia hatima yako. Kwa nikaanza darasa la sita. Mimi nilikuwa ni wale wanaitwa wasongolisti. Na wakati mwingine mwalimu wangu aliyenipenda sana aliyekuwa anafundisha hesabu akasema, Paul, sasa mimi ninachoona we hamia nyumbani kwangu, utakuwa unalala sebuleni, hapo kuna vitabu vya kila namna. Vuta chochote, soma, na ukikwama niambie nikusaidie, maana niko chumbani tuwe nigongee, kwa sababu mimi nataka ufaulu. Nikapiga shule darasa la sita na darasa la saba. Guess what? Nikafeli kwa kiwango cha TBS tena mara ya pili. Mara ya pili. F za kutosha. Jamani, watu wa Mungu mnanielewa? Lakini mtu mwenye maono jamani hafi. If you have a vision, you will never die. If you have a destiny to chase, you won't stop until you have it. Sasa baada ya kufeli mara ya pili kwa kiwango kizuri, kaambia sasa Mungu nifanyeje? Nikatoka kijijini nilikokuwa nikaja mjini. Nilipofika mjini nikakuta mama mmoja jasiri sana anahubiri. Kipindi hicho na feli nilikuwa sijaokoka. Anahubiri sana kwa ujasiri. Nilipoona ile injili ikanichoma moyo. Nikasema leo naenda kwa Yesu. Kama huyu Yesu anayemsema ni kweli, leo lazima niokoke. Nikaenda mbele na kunyoosha mikono, nikaombewa sala ya toba. Baada ya hapo nikarudi nyumbani. Nifupishe hiyo story maana ni ndefu. Nikampata rafiki ambaye ameokoka kwenye hilo kanisa. Kesho yake akanitembelea nyumbani. Aliponitembelea amekuja na zawadi kutoka kwa mchungaji. Akanitia moyo, baadaye akaniambia, nikamuuliza historia yake, akaniambia bwana, mimi nimemaliza darasa la saba lakini bahati mbaya sijafanikiwa kufaulu. Nikasema kumbe tuko wengi. Basi sawa. Kwa hiyo tukaendelea na akawa rafiki yangu, tukaenda, tukaenda. Baadaye hii nchi yetu ikaleta shule zinaitwa taasisi ya elimu ya watu wazima, miaka hiyo ya hapo nyuma kidogo. Kwa mwenzangu akanishirikisha, tukaona ni fursa wote wawili, yeye na mimi, tukaingia. Tukapiga form 1, form 2, form 3, form 4. Tukapiga na mtihani. Nikwambie nini kilitokea? Nikafeli tena kwa kiwango kingine kizuri. Hivi jamani, mnanielewa au bado hampo? Chasing your destiny is never a simple thing. Unahitaji tu kuwa committed na uwe tayari. Kama unachokiwaza kama ndoto ni kitu kweli unakipenda na unataka kitokee. Kitu kizuri huwa sio chepesi kushikika. Lazima uelewe hiyo siri. Kitu kizuri, yani sisi watu wa Mungu tusidhani kwamba Mungu wetu kwa sababu tu tumeokoka vitu tunavipata kirahisi. Hapana.
Kuna gharama ya kulipa, si ndio? Kwa nilipofeli huku ndani bado najiona bonge la msomi hivi. Yaani sio kwamba niko intimidated na nimeshuka chini, bado najisikia lazima. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nilikuwa nakwambia kwamba ushindi wa kudumu mara nyingi huja baada ya kushindwa kwa kitambo. Sasa ukishindwa shindwa, usidhani una dhambi sana, na usidhani Mungu wako amekuacha sana, na usidhani ya kwamba huna maana sana katika ufalme wa Mungu. Nikaenda kidato cha 5 na cha 6 shule ya kulipia, nikiwa na credit 2 na nahitaji kusafisha cheti. Kwa nikapiga pepa ya form 4 tena, nikiwa na msingi wa credit 2 kule nilikofeli. Huku ndani sijioni kwamba sina akili. Mimi kama ni chemistry nilikuwa napiga mzee, ma physics nilikuwa napiga vizuri, hesabu nafanya vizuri, lakini nimefeli. Jamani, tuko pamoja. Inawezekana hicho kitu unachokitamani ndio kitu sahihi kabisa katika maisha yako, lakini kuna namna kinapigwa na kupigwa na kupigwa, ukate tamaa, ugeuke, urudi. Ukirudi wenzako wanashangilia, lakini unatakiwa kung'ang'ana nacho kama unaamini ndicho kitu sahihi cha kutembea nacho kwenye maisha. Kwa nilivyopiga pepa form 4 nikapata credit 3, nikaongeza zikawa 5. Nikamwambia aliyekuwa ananisomesha wakati huo ni kaka yangu, kwa mshahara wa polisi tena ndio kile cheo cha kwanza cha kutoka depo. Kwa hivyo akanisomesha, nikamwambia brother, sirudi shule. Kwa sababu gani sirudi shule? Sirudi shule kwa sababu wenzangu wameshajiandaa na mtihani wa kidato cha 5. Mimi nilikuwa tunapambana na kidato cha 4. Sasa nikirudi kule sintafanya chochote, maana nina historia ya kushindwa japo najiamini. Brother wangu Mungu akamtumia akaniambia, mdogo wangu, maisha yanatusubiri mbele, nenda shule kapige mtihani, vyovyote utakavyopata, ila nakuamini utafanya vizuri. Nikarudi shule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi shule tulikuwa wanafunzi 130 kwenye darasa letu la kidato cha 5. Sasa tunafanya mtihani wa muhula wa mwisho twende kidato cha 6. Nikapiga pepa. Nilipofanya mtihani nikarudi nyumbani. Huku ndani nina amani hivi kwamba Mungu Bwana anajua safari yangu, si nimeokoka? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yalipotoka nilikuwa mtu wa kwanza kati ya watu 130. Naomba nikuulize, ni miaka 7 imepita, jumlisha 4, 11. Yote nilikuwa na historia ya kushindwa. Lakini sasa pale mtihani wa mwisho kwenda kidato cha 5 ndio naanza kuona nuru, naanza kuona kawingu kanatokea. Watu wa Mungu, mnanielewa? Wewe umeanza kupambana na hilo jambo kwa muda gani? Na sasa una miaka mingapi hilo jambo umeshalikatia tamaa, umeamua kulinyamazisha huko moyoni? Na kumbuka, ukilinyamazisha moyoni hakuna atakayeliamsha. Jamani, tuko pamoja? Nilichotaka uelewe, ushindi wa kudumu unatokea baada ya kushindwa mara kadhaa. Japo sitaki nikwambie ndiyo formula, ili uwe na ushindi wa kudumu lazima ushindwe mara kadhaa. Lakini nataka uelewe pia, kama una nia ya dhati juu ya jambo fulani, tarajia ushindi hata kama unashindwa.